Karibu tena. Rais Dr. William Ruto ameihakikishia nchi na familia ya marehemu mkuu wa majeshi Jenerali Francis Ogolla kwamba uchunguzi wa kina utafanywa kubaini kiini cha ajali ya helikopta iliyosababisha kifo cha marehemu. Rais amesema kuwa ana imani na kikosi kinachoongozwa na Meja Jenerali John Omenda kuchunguza ajali hiyo na kwamba kitatoa matokeo ya ukweli. Hakikisho la rais linafuata shinikizo la upinzani la kutaka matokeo ya uchunguzi huo kuwekwa wazi ili kuondoa shaka miongoni mwa Wakenya. Je, ilikuwa ajali ya kawaida au iliyosababishwa? Maswali kuhusiana na kifo cha Jenerali Francis Ogolla yaliibuka wakati wa hafla ya mazishi yake katika kaunti ya Siaya.
He had a very, very good working relationship with His Excellency. Na hata niliona Excellency jana umeshika macho kidogo, watu wakasema hii ni machozi ya crocodile, these are fake. In my heart, from what I know, I know it was genuine. I know it was genuine.
Muungano wa Azimio hata hivyo ukisisitiza uchunguzi kubaini kiini cha ajali hiyo iliyotokea kaunti ya Elgeyo Marakwet siku ya Alhamisi.
When an accident occurs, it's a security issue. The security concerns which deserve an answer for the nation.
I want to ask our uncle, the general's son, not to be impatient with us. It is not because of anything. It is just because once bitten, twice shy.
Muungano huo unaamini matokeo ya ukweli ya uchunguzi kuhusu ajali hiyo yatatoa faraja miongoni mwa Wakenya.
The matter of General Ogolla goes beyond our sister Eileen and her beautiful kids. It's a national thing. For the truth must come out.
Rais William Ruto akilihakikishia taifa kuwa serikali itahakikisha uchunguzi wa kina utafanyika kubaini chanzo cha ajali iliyomuua jenerali na maafisa wengine 9.
The KDF, our Kenya Air Force, have the requisite integrity and professionalism to make sure that there will be no shroud of doubt on what happened to General Ogolla.
Aidha, rais alisema Kenya imetoka enzi za mauaji ya kisiasa na mauaji ya kiholela.
I made a commitment to the people of Kenya that there will never be, and let me say this, as has been said here by others, for the avoidance of doubt and without any fear of contradiction, there shall never be again extrajudicial killings or political assassinations.
Jenerali Francis Ogolla ni mkuu wa kwanza wa majeshi kufariki akiwa ameshikilia wadhifa huo.